Ni kama kinyesi tu. Wal hadithu sahih, sahahahu Al-Albani rahimahullah, rawahu Ahmad wa sahahahu Imam Albani rahimahullah. Idhan hii ndio dunia yako, inakukosesha swala, inakupeleka mbio, inakupeleka kwa dhulumu watu, ukaweza kujipodoa podoa wa rangi yako nyeusi, unataka kuwa mweupe. Ni dunia. Unataka kuwa fame, unajulikana na kila mtu, unaingia kwenye mtandao unapost picha zote, alikuwa mweusi leo amekuwa mweupe, alikuwa mweupe leo amekuwa mweusi. Dunia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepigia mfano kama kinyesi inayotoka kwenye tumbo la mtu, haja kubwa, na binadamu amebobea wala hana habari na dunia hii. Ndugu Muislamu katika imani, tuangalie wema waliopita walikuwa wamepatia mgongo dunia vipi, walikuwa naishi vipi katika dunia hii. Azuhdu fi dunya, zuhdu ni kuipa dunia mgongo. Fulani ana gari lake, alhamdulillah, ni ya kwake. Wewe hauna, nasema alhamdulillah, lahu ma lahu wali mali, ana kwake anacho, na kile ambacho changu niko nacho mimi pia, insha Allah nitapata. Hivi ndivyo ilivyokuwa watu wema wanaishi. Qaulu Rasul alayhi salam li Ibn Umar, Mtume alayhi salam anaambia sahaba anaitwa Ibn Umar, ni mtoto wa Umar bin Khattab. Hawa ni katika abadila, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Mas'ud na wengineo. Sasa anamwambia siku moja, anamueleza namna anatakiwa aishi hapa duniani. Naambia kun fi dunya ka annaka gharib, ishi duniani hapa kama kana kwamba wewe ni mgeni. Wewe sasa hivi tuishi hivi, mtu ashapanga next year inshallah nataka kujenga ghorofa ndefu sana kushinda zote za Kisumu, wala hajui kama ataondoka lahdha, ghafla Mwenyezi Mungu anaweza akachukua roho yake. Kwa hivyo natakiwa dunia hii mtu anaishi kana kwamba kesho hayuko. Kun fi dunya ka annaka gharib au abiru sabil, au mpita njia. Mpita njia anapopita njia anakuwa tahadhari, naangalia kulia, kushoto, mbele, nyuma, ndiye aweze kuvuka. Hivi ndivyo takiwa tuishi duniani hapa. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Nafsi haijui kwamba kesho itafanya nini, kama alivyosema Mtume alayhi salam, pale ambapo mtu atafarikia ashandikiwa na Allah, na wewe ushapanga maisha atakapokuja. Ishi na hofu, baina khawf ar-raja, takhafu min Allah min dhunubik wa tarju minhu mimma fa'alta min alkhair. Unaogopa kwa Allah katika madhambi uliyofanya, natetemeka, na pia unakuwa na matarajio kwamba yale aliyofanya mema huenda atanipa subhanahu wa ta'ala. Hakadha yambaghi lilmuslim, uishi duniani kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Thumma zada Tirmidhi fi riwayatihi, Imam Tirmidhi ameongeza katika riwaya yake, pokezi yake aliyopokea yeye, akasema wa'ud nafsaka min ashabil qubur, na hesabu nafsi yako unapoishi duniani kwamba wewe ni miongoni mwa watu wa nini? Kaburini. Anasema moja katika mwanashairi, inna hakika sisi lanafrahu bil ayami naqta'uha, hakika sisi tunafurahia kwa masiku tunayopitisha. Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin yumdi yudni min al ajali fa'mal li nafsika qabla al maut mujtahidan fa innama ar-ribhu wal khusranu min al amali. Kwamba sisi tunafurahia kwa masiku yanayokwenda. Sasa hivi Februari imeshaingia, tuna raha, mshahara inaelekea 15, tunapewa advance, tunaona raha kweli kweli. Lakini kullu yawmin yumdi au yamdi, kila siku inapita, yudni min al-ajal, mtu anakurubia mauti. Wa hadha misdaqu liqawli nabii sallallahu alaihi wasallam, kullu, anasema Mtume alayhi salatu wasallam, amaru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu ni baina miaka 60 na 70 peke yake. Na hii kwamba mtu anapokuwa mzuu mkubwa zaidi kwa umri wake, raha yake natakiwa arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, pindi mtu anapokuwa umri wake unakwenda zaidi, ndiye anakurubia kuingia kaburini. Nafrah bil ayami naqta'uha fa'mal li nafsika qabla al maut mujtahidan, fanya matendo mema ambayo yatakufaa wewe yaumul qiyama, tena ukiwa na bidii zaidi, sio unakuja kwenye sala wa hum kusala, mtu mnyonge mnyonge ana raha, imamu akipiga swala ndefu yalalamika. Kwa sababu ya nini? Imani bado. Takiwa ufanye matendo mema ukiwa na bidii. Alfarhu fil islam yanqasimu ila qismain, Farhu madhmum wa farhu mamduh. Furaha inagawanyika mara mbili kwenye dini ya Kiislamu: furaha ambayo inapendezwa mbele ya Allah na furaha mbaya. Miongoni mwa furaha inapendeza katika dini, antafraha wa anta fi ta'ati llah, uwe na raha wakati uko kwenye ta'atullah, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lisaim farhatani, farhatun inda fitri wa farhatun inda liqa'i rabbih. Mwenye kufunga sauma na raha wakati mbili, pindi anapofuturu jioni, fariha bisaumi, wa fariha, na farha ya pili anafurahia wakati anakutana na Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama. Kwa hivyo furaha nzuri zaidi, uwe na raha, una enjoy ibada yako, unakuwa na raha kwenye swala yako, si unaswali na umekunja uso. Fa'mal li nafsika qabla al-maut mujtahidan mujtahidan, fa innama ar-ribhu, wa hakika faida, wal khusranu, na khasara hapa duniani, min al-amal, katika matendo. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Idhan kun fi dunya ka'annaka gharib. Hadithi nyingine, waqala Nabii sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Hapa duniani hapa ni jela ya mtu muumini, na Allah subhanahu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia neno la mu'min. Muumini sio Muislamu. Kullu mu'min muslim wa laysa kullu muslim mu'min. Kila muumini ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu muumini. Kwa hivyo daraja nzuri zaidi ni darajatul mu'min, daraja ya kiimani ya juu ya Kiislamu nzuri, kwa sababu Muislamu anaweza sikia nadhiria amekaa tu anaitwa Muhammad, lakini huyu muumini, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, ni wale ambao Mwenyezi Mungu akitajwa nyoyo inatetemeka na hofu. Allahu akbar, yatruk ma ya'mal wa yamshi ila almasjid, anawacha anachofanya, ametajwa Allah, anakwenda kuswali. Mu'min. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, muumini tena akisomea aya za Allah imani inazidi. Wa hadha min imani ahli sunna aljamaa, al-iman yazidu bi ta'ati ar-rahman wa yanqus bi ma'siyati. Imani inazidi kwa kutii Allah na inapungua kwa kumwasi. Pindi mtu anapomwasi Allah, imani imeshuka kabisa kwenye zero, na anakuwa kwenye taa hapa hivi sasa iko kwenye daraja 100, na hii ndio imani yetu. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hii ni jela yetu. Pesa unayo mkononi na huwezi tumia, ama huwezi tumia kwa kitu ambacho unatamani. Sheria ya Allah imekukataza. Huwezi kunywa sigara, huwezi kunywa pombe, huwezi nunua nyama nguruwe kwa sababu sheria tamnau, sheria inakukataza wewe. Lakini yoyote ambao ni jannatul kafir, ya'malu ma yasha, anafanya anachotaka kwa kuwa hapa ni janna yake. Na hivi ndivyo waumini wa zamani salafu salih walikuwa wakiishi na hofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi rawahu Muslim. Ndugu Muislamu, kwa sababu ya muda nakwenda haraka haraka. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehema na amani zimshukie yasema, mad-dunya fil akhirah, sikiza vizuri, mad-dunya fil akhirah illa mithl ma yaj'alu ahadukum usbu'ahu fil yammi. Ukilinganisha dunia hii tunayoishi na akhira ambayo iko juu, ambayo tunaona min umuri alghaibiyat, mambo yaliyofichika, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna ulaika hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Waliofaulu ni wale wanaamini ghaib, ma khafiya ala ayunina, yaliyofichika kwenye macho yetu. Aljannatu haq, pepo ya Allah ni haki, lakini hatujaiona. Ni Muislamu takiwa waamini. Annar haq, moto wa jahannam ni haki, lakini hatujaiona, natakiwa wewe Muislamu uamini. Walhurul ain haq, wake warembo peponi ni wa haki, lakini hujawaona, natakiwa uamini. Lakini pamoja na hayo, Allah analinganisha akhira na dunia, anasema ukilinganisha akhira na dunia, illa mithl, isipokuwa ni mfano, ma yaj'al ahadukum, bila anavyochukua mmoja wenu kidole chake usbu'a, kisha anafanya nini? Anatia ndani, fil yammi, baharini. Akichukua kidole akatia ndani ya bahari ndani, falyanzur bima yarji, angalie anachorudi nacho ni nini. Yani bahari, ukichukua kidole chako ukitia ndani alafu toe hivi, angalia ni nini umetoka nao baharini. Kwa hivyo bahari ni kama akhira na dunia hii ni kama yalichotoka ndani ya maji kwenye kidole. Hata kwenye upepo ukiweka inakauka, hata ukipuliza hivi inakauka. Hiyo ndio dunia. Na akhira ni bahari yote. Lakini angalia wanadamu kama walivyowasahau akhira.
Maana ni vitu havionekani, umurul ghaib. Falidhalika qulubu mayita wa qulubu matat.